Submitting to you the report of the Truth, Justice and Reconciliation Commission.
Kwenye ripoti yake, tume ya TJRC iligundua kuwa mauaji mengi ya halaiki baada ya Kenya kujinyakulia uhuru yalifanyika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Baadhi yaliyodaiwa kutekelezwa na taasisi ya usalama ni mauaji ya Bula Karatasi mwaka 1980 yaliyotekelezwa mjini Garissa, mauaji ya Wagala ya mwaka 1984 mjini Wajir, mauaji ya Lotiriri ya mwaka 1984 yaliyotokana na operesheni ya wanajeshi katika wilaya ya Pokot Magharibi na mauaji ya Malkamari ya mwaka 1981 mjini Mandera. Na kwa kufikia sasa, licha ya mauaji haya kutekelezwa na vikosi vya polisi na wanajeshi, hakuna afisa yeyote wa serikali ameshtakiwa. Uchunguzi wa tume hiyo pia ulibaini kuwa mauaji mengine ya halaiki yalikuwa ni kati ya jamii kama mauaji ya Murukutwa ya mwaka 2001 ambapo washambuliaji wa jamii ya Pokot waliojihami kwa bunduki waliovamia watu wa jamii ya Marakwet katika lokesheni ya Murukutwa na kuwaua watu 45. Mauaji mengine ya kijamii ni yale ya mwaka 2005 ya Turbi na yale ya kulipiza kisasi ya Bobisa eneo la Marsabit na mauaji ya Loteteleit ya mwaka 1988 ambapo zaidi ya watu 290 kutoka jamii ya Waturkana waliuawa na wanamgambo wanaodaiwa ni wa jamii ya Toposa kutoka Sudan Kusini. Kuhusiana na mauaji ya wanasiasa mashuhuri, tume inaelezea kwenye ripoti yake kuwa Kenya imeshuhudia kwenye tawala zote tatu tangu mwaka 1963, yaani utawala wa Jomo Kenyatta, wa Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki, mauaji ya wanasiasa kadhaa mashuhuri. Mauaji haya ni pamoja na mauaji ya mwanasiasa Mkenya mwenye asili ya Asia Pio Gama Pinto mwaka 1965, mauaji ya Tom Mboya mwaka 1969, mauaji ya kikatili ya JM Kariuki mwaka 1975, mauaji aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni Daktari Robert Ouko mwaka 1990, mauaji ya kasisi Anthony Kaisa mwaka 2000, mauaji aliyekuwa mhadhiri Crispin Odhiambo Mbai mwaka 2003 na mauaji ya Askofu Alexander Muge. Tume ikielezea kuwa licha ya uchunguzi wa kina kufanyika kuhusiana na mauaji haya, kufikia sasa ukweli haujawahi kubainika, yani nani au ni kwa nini mauaji haya yalitekelezwa. Kama mapendekezo kuhusiana na mauaji ya halaiki, tume ya TJRC imemtaka rais kuomba msamaha wa hadharani kwa umma kwa niaba ya vikosi vya usalama kwa mauaji ambayo vikosi hivyo vilitekeleza. Aidha, tume hiyo imewataja baadhi ya watu ambao wanastahili kuchunguzwa na afisi ya kiongozi mkuu wa mashtaka kwa nia ya kushtakiwa.
Asante sana. Asante. Nipe haki.
Baadhi yao ni Norman Nyaga aliyekuwa mbunge wa Kamkunji na kiranja wa serikali wakati huo kwa kuhusishwa na mauaji ya Crispin Odhiambo Mbai. Kuhusiana na mauaji ya Wagala, miongoni mwa waliotajwa kuchunguzwa na kushtakiwa kwa kuamuru operesheni iliyosababisha mauaji hayo ni aliyekuwa waziri David Mwiraria, waliokuwa wakuu wa mikoa Joseph Kaguthi na Benson Kaaria, mwenyekiti wa tume ya TJRC Bethuel Kiplagat aliyekuwa wakati huo katibu katika wizara ya mambo ya kigeni, na James Mathenge aliyekuwa wakati huo katibu katika wizara ya usalama, miongoni mwa wengine. Jenerali mstaafu Joseph Nkaissery aliyesimamia operesheni na Peter Langat aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati huo pia wanafaa kuchunguzwa kwa kuongoza operesheni maarufu kama Nyundo au Lotiriri ya kuwapokonya silaha wenyeji wa Pokot Magharibi, ambapo watu wengi walipoteza maisha yao na zaidi ya mifugo 20,000 kuuawa.
And I bring you.
Tume hiyo inaitaka serikali kuwapa fidia waathiriwa wote wa mauaji ya kisiasa na ya kiholela kwa kipindi cha muda wa miaka 2 tangu kutolewa kwa ripoti yake, na wote waliotajwa kwenye ripoti kuhusiana na mauaji haya kuzuiwa kuchukua nyadhifa zozote za umma. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.